Ukoma wa kiuchumi ndio umetawala watu wengi sana na unarudisha watu nyuma kwa sababu wanashindwa kufanya jambo lolote la maendeleo. Lakini inajulikana kabisa Mungu alisema mali na fedha ni zake. Hagai 2 mstari wa 8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi, na utajiri na heshima viko kwake.
Haleluya. Ukoma wa kiuchumi ndio umetawala watu wengi sana na unarudisha watu nyuma kwa sababu wanashindwa kufanya jambo lolote la kimaendeleo.
Amen. Amina. Amen.
Lakini inajulikana kabisa Mungu alisema mali na fedha ni za kwake.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Yaani hapo ulipo lazima utambue kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Ni mali ya nani?
Ya Bwana mwenyewe.
Na yeye ndo alitamka mwenyewe akasema fedha na dhahabu ni mali yangu na utajiri na heshima viko kwake.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Manake mtu anaweza akatafuta utajiri kwa waganga, akatafuta heshima kwa waganga, lakini haziwezi kudumu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ukipata heshima kutoka kwa Mungu itadumu sana.
Amen. Amina.
Ukipata fedha kutoka kwa Mungu, hata wachawi walale wanakesha kwa ajili ya kukuloga, watakushangaa unazidi kuinuka, watashangaa unazidi kufanikiwa.
Ndio. Amen. Amina. Kabisa Baba. Amina.
Mali ya Mungu hailogwi. Ndio maana juzi Jumapili nilisema wekeza sana nguvu zako kwa Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Kama utawekeza nguvu zako kwa Mungu, ujue na kule mbinguni unajenga.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina Baba.
Nilikupa mfano wa Lazaro alipokuwa anateseka duniani, akawa pamoja na yule tajiri.
Amen. Amina.
Hebu sema tajiri.
Amen. Tajiri.
Tajiri alikula vizuri sana, alikuwa anakula mapaja ya kuku na anabakisha, anamtupia Lazaro, ananyang'anyana na mbwa.
Amen. Amen. Amen.
Lakini Biblia inasema Lazaro aliendelea kunyenyekea, hakumkosea Mungu wake.
Ndio. Amen. Amina.
Ikafika kipindi Lazaro anakufa, na yule tajiri naye anafanya nini?
Amen. Anakufa.
Anakufa.
Amina.
Kumbe hapa duniani ndipo utakapojenga mambo yako mazuri kule mbinguni.
Amen. Amina.
Kile unachokipanda hapa ndicho utakachoenda kuvuna kule mbinguni.
Kabisa Baba. Amen. Amina.
Sema amen.
Amina Baba.
Tajiri aliona matokeo, anakutana na Lazaro amelala kwenye kifua cha Ibrahimu, na yeye amekaa mahali ambapo kuna jua kali, kuna moto wa ajabu, kiu inampiga.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amen. Ndio.
Anamuomba Ibrahimu, anamwambia e baba Ibrahimu, angalia ninavyoteseka, ninakuomba umtume Lazaro achovye hata ngaa ya kidole chake katika maji, ili aje uburudishe ulimi wangu, kwa sababu naona kufa hapa.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Ibrahimu akamwambia, sikiliza, hapa katikati kuna shimo, wewe hapo hatuwezi kuvuka tuweze kukufikia, lakini pia mazuri yako uliyapata duniani.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Lazaro alipata shida kule, mwache, ni wakati wake wa kula raha.
Amina. Amen.
Sema amen yenye uhakika kabisa.
Amina.
Tajiri alipoomba sana akaona haiwezekani, akamwambia basi nakuomba umtume Lazaro aende hata kule duniani, akawaambie hata ndugu zangu wabadilike, wawekeze kwa Mungu, wamtafute Mungu, waache majungu, waache kumkataa, waache uchawi, waache ushirikina.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Lakini yule Ibrahimu akamjibu akamwambia, huko duniani wako wakina Musa, wako wakina Eliya pamoja na manabii wengine, ikiwa hawatawasikia, hata akitoka mtu kwa wafu hawawezi kumsikia, hata akifufuka mtu hawawezi kumsikia.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Ndio. Kabisa Baba. Ndio. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Wapendwa, utajiri na heshima ni vya Mungu pekee.
Amen. Amina.
Utajiri na baraka kubwa ziko kwa Mungu pekee.
Amen. Kabisa Baba.
Ukitaka ulinzi, omba ulinzi wa Mungu.
Ndio. Amina.
Malaika wakikulinda, hata pepo akusogelei.
Ndio. Amen.
Ukienda ukapewa dawa na mganga ikulinde, ile dawa itakufa, ile dawa itaishiwa nguvu.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Lakini pia itafika kipindi itakudai mshahara, itakunywa damu ya mke wako, itakunywa damu ya watoto wako.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Lakini Mungu akikulinda, yeye ni maombi peke yake.
Ndio. Amen.
Madai yake anataka uwe kanisani, anataka umtolee sadaka, hawezi kukudai damu za wanadamu.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Leo nataka Utajiri ambao Mungu ameutamka kupitia Nabii Hagai ukapate kuambatana na wewe.
Amen. Amina. Amen.
Umetembea katika ufukara muda mrefu, leo hiyo pepo litakuachia, utajiri wa Mungu utakujilia.
Ndio. Ndio. Amina.
Kuna mahali ulizarauliwa, iko heshima ya Mungu inaachiliwa juu yako.
Ndio. Ndio. Amina.
Waliokudharau watakusogelea na watakusalimia kwa heshima.
Amina. Amina. Amina.
Ngoja nikuambie, haijalishi unadharauliwa wapi.
Amina Baba. Ndio.
Inawezekana ni watu wa familia wamekuwa wakikudharau, inawezekana ni ndugu, inawezekana ni kazini, umekuwa unadharauliwa kwa sababu ya nafasi ulio nayo, lakini Yesu anasema utajiri na heshima vinapatikana kwake.
Ndio. Amina. Amen. Amina. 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 Ndio. Ndio.
Leo nataka roho ya heshima ambatane na wewe.
Amina. Amen. Amina.
Utakapoenda kazini watakuheshimu, utakapoenda kazini watakunyenyekea.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Haujanielewa?
Amina.
Nasema hivi, kuna mahali Mungu atakuheshimisha.
Amina. Ndio.
Ulikuwa umeumia sana, umesononeka kwa sababu ya kudharauliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati mwingine watoto wadogo wanakudharau, hata watoto uliowazaa wanasema, wewe mama, mbona hatuoni matokeo ya toka ulipoanza maisha?
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Ulikuwa wapi?
Amina.
Mbona huna kiwanja?
Amina.
Mbona tunakaa kwenye nyumba za kupanga?
Amen.
Iko heshima Mungu anaileta.
Ndio. Ndio.
Hautakuwa mpangaji tena, bali utakuwa ni mpangishaji, na utakuwa kwako.
Amina. Ndio.
Sema amina, sema haleluya.
Amina. Hallelujah.